Mambo vipi?
Mambo safi, ni aje?
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mrembo unaitwa nani?
Mi naitwa Baby maarufu Madam Yanga wa Morogoro.
Mtani bwana, mara sita mfululizo mmemchapa. Nini siri ya ushindi wa leo kwanza?
Kwa asili ya ushindi wa leo naweza nikasema Yanga bado ni imara. Japo nimeona upande wa pili nao wameonyesha mpira, wamecheza vizuri. Lakini bado sisi tumekuwa imara zaidi.
Mchezaji gani leo amekuvutia zaidi upande wako wa timu yako ya Yanga?
Pacome amenivutia zaidi kwa sababu pia ndo mfungaji wa goli la leo. Mtu mwingine ambao amenivutia zaidi, amecheza sana kwa kasi sana bila kuchoka, Max Nzengeli. Ya, amecheza vizuri sana.
Djigui Diarra.
Diarra pia yes, ni mchezaji wa tatu. Kuna saving amefanya za nguvu sana. Yaani kuna muda unasema kabisa hapa tunaisha, lakini mwamba anaenda anaokoa. Kwa hiyo naweza nikasema kikosi cha Yanga sisi bado tuko imara sana. Simba ana kazi kubwa sana mpaka kuja kuipata Yanga hii. Akiendelea kwa mwenendo huu, basi hata ladha ya ile adabi itaondoka, kwa sababu kila siku itaonekanika sisi tunashinda tunashinda. Na sio tu kwamba tunashinda kwa kupendelewa. Mpira si unaonekana, mpira ni mchezo wa wazi. Tunachofanya kinaonekana. Kwa hiyo yani Simba anaweza akasema ana kipengele kigumu sana kuja kumtafuta Yanga huyu mwenye kasi hii. Ana kipengele kigumu sana.
Kituo kinachofuata kwenu ni CAF Champions League. Mechi ya kwanza mtakuwa nchini Angola. Ni mechi ya namna gani?
Tunaomba uzima, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema, wachezaji wetu, viongozi wetu, hata sisi mashabiki pia tujitokeze kwa wingi, twende huko nchini Angola, twende tukaisapoti timu yetu, kwa sababu kama Yanga inafanya hivyo, wewe shabiki unapata hofu gani ya kutokwenda kuisapoti timu yako? Kwa hiyo twende kwa wingi, yani sisi mashabiki kazi yetu kwenda kuisapoti timu popote pale ilipo. Pia tuendelee kujisajili, tuendelee kulipa ada. Yani Yanga ni raha tu, yani sijui niseme nini, lakini ni zaidi ya raha. Yani hii timu unakosaje kuifuata? Popote pale itakapokuwa, wanayanga lazima tuwe nyuma ya timu yetu kwa sababu ya furaha ambayo inatupa kila siku. Mara sita mfululizo mtu anafungwa, si kitu rahisi. Kufungwa kunauma, najua maumivu anayoyapitia. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga tunalipa nini? Fadhila zetu ni nini? Fadhila zetu tukisapoti timu, fadhila zetu kulipa ada, fadhila zetu kwenda kuifanya nini? Kujisajili. Hizo ndo fadhila zetu sisi, hatuna kingine zaidi. Na kuwaombea wachezaji wote, viongozi wote, kuwaombea dua kila siku, kwa sababu wanakwambia hapa mjini mambo ni mengi. Yaani hii furaha sisi tunayopitia, kuna wengine wanateseka sana, si kwamba wote wanaipenda hii furaha. Kwa hiyo tuzidi kumwomba sana Mungu, mambo ni mengi.
Asante sana.
Shukrani.